السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Sababu hawajui kurekodi.
والحمد لله
Wanajua
وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على رسول الله سيد الخلق وإمام المرسلين وعلى آله وصحابته ومن والاه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أحبتي في الله، أولا أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. ثانيا أرحب بكم في هذه الدورة الشرعية المرضية إن شاء الله، راجيا أن يكون هذا الحضور قلبا وقالبا، فنستعد للفوائد الجامة التي أعدها أساتذتنا وإخواننا الكرام لنستفيد منهم. ولا شك أن الموضوع جدير بالمقام، وهو يتعلق بمعرفة أحوال الأئمة الأربعة الأكابر والأفاضل، أئمة الهدى ومصابيح الدجى، بما جمعوا من طياتهم من النور والبركة، فنستفيد بذلك. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia sala na salam Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu katika kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pili, nachukua fursa hii kuwakaribisha rasmi katika semina daura ambayo imeandaliwa katika huu msikiti mtukufu Masjid Rashid Luta, ili tuweze kufaidika. Ni anwani ambayo ni muhimu sana, anwani ambayo inahusiana na kuwafahamu maulama wanne wabora na wakubwa miongoni mwa wale maulama ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuchagulia na akawapatia cheo katika umma. La shaka ya kwamba hakuna ambaye ataeleza kuhusu maulama isipokuwa ni yule ambaye anawafahamu. Na kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupatia neema ya kuwa na maasatidha ambao walillahi alhamd, wengine washafika katika daraja ya doktora walillahi alhamd, la shaka wako na zawadi nono, zawadi ambayo inahusiana na kujua maimamu wanne, na kuwajua sio tu kuwajua majina peke yake, bali daura imehusisha janib ambayo ni muhimu sana, ambayo ndio inatuhusu baina yetu sisi na hao al-aimma al-arba'a, na yenyewe ni janib ambayo ni aqida. La shaka kama ingekuwa ni masala mengine ya kwamba waliishi, walikuwa na family, walioa, walikuwa na watoto, hii inakusanya watu wengi ndani yake. Lakini katika janibi ambayo ni aqida, ni janibi ambayo ni muhimu na ni muhimu sana sisi kuijua. Na kabla sijamkaribisha ambaye ni wa kwanza, na natarajia atakuwa ni ustadhi wangu Abu Bilal, Rabbi yahfadhuhu, ni kwamba kuna jambo moja ambalo nataka sisi tujiulize. Je, mtu ambaye anaishi katika zama hizi anajua majina ya wanasiasa, anajua majina ya wafanyabiashara, anajua majina ya wacheza mpira au wanariadha sports, anajua majina ya wanamuziki. Nimetaja aina nne. Mtu ambaye anaishi katika hizi zama anajua majina ya wanasiasa, anajua majina ya wafanyabiashara, anajua majina ya wachezaji wa mpira, anajua majina ya wanamuziki. Je, huyo mtu asli inafaa tumlaumu kwa nini amewajua? Haifai tumlaumu. Lakini jambo ambalo inafaa tujiulize mimi na wewe ni kwamba iweje mtu anajua majina ya hao wote na tabaka zao zote, lakini hajui majina ya maulama, hajui majina ya maaima, hajui majina ya viongozi wa dini yake ambayo ameishika na anaiadhimisha. Kwa hiyo kwa nafasi kama hizi, yawezekana wewe ndio umehudhuria leo, ninakuomba kwa ajili ya Allah, Fikisha ujumbe huu ukienda nyumbani ya kwamba daura kama hii ni muhimu tena sana ya kuwajua aima al-arba'a, hasa katika janibi ambayo ni i'tiqad. Mimi yangu ndiyo haya, ninachukua nafasi hii kwa kumkaribisha Ustadh Abu Bilal, falyatafaddal mashkuran wa ma'jur.
Kwa kiti chako basi. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أحبابي الكرام، twawakaribisha katika msikiti huu kwenye majalisu dhikr, majalisu ilm, daura ilmia iliyopangwa, na twaomba au twawaombea wale ambao waliweka jambo kama hili la khairi ili umma upate kufaidika. Allah subhanahu wa ta'ala atuambia ndani ya Qur'an, wama kana almu'minuna liyanfiru kaffa falawla nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fi ad-din waliyundhiru qaumahum idha raja'u ilayhim la'allahum لعلهم يحذرون. طيب, hii ni aya ambayo nimeanza nayo kuisoma kwa sababu daura yetu itakuwa juu ya ilmu na maulama, juu ya ilmu na maulama, wakikusudiwa al-a'immatu al-arba', wale maimamu wanne na aqida zao ambazo walikuwa nazo au misimamo yao ilikuwa ni misimamo gani katika janib au upande wa aqida na tauhid. Walikuwa na khalal, misimamo yao ilikuwa ni misimamo walichukua kwa kina nani? La shakka ya kwamba maimamu hawa wanne ni katika maimamu wa ahlus sunna wal jamaa. Ahlus sunna wal jamaa hawa maimamu wanne ni katika wao, na ni miongoni mwa maimamu wakubwa ambao walikuwa na wafuasi mpaka wafuasi wao wakajulikana kwa jina la madhhab. Lakini haina maana ya kwamba madhhab ni manne peke yake, la, kuna madhhab zaidi ya manne, lakini yaliokuwa mashuhuri na yakawa manake ni yenye kuwa na wafuasi wengi ni haya manne: al-Imam Abu Hanifa, An-Nu'man ibn Thabit, na al-Imam Malik bin Anas, na al-Imam Muhammad ibn Idris Ash-Shafi'i, na al-Imam Ahmad ibn Hanbal Ash-Shaybani. Hawa ndio maimamu wanne ambao Mlosikia kwamba wakitajwa hapa, ambao semina hii yazungumzwa juu ya watu hawa wanne, i'tiqadu al-a'imma al-arba', i'tiqadi ya maimamu hawa wanne, na wako wengine kina Sufyanu Thauri na wengineo pia vile vile, ambapo ukiingia katika masala ya ilmu ya tarikhu at-tashri' walotunga vitabu wameeleza yale madhhabu mengine ambayo yako mbali na haya manne ambayo tunayajua. Laalla insha Allah, yani katika siku ya Jumatatu tutakapokuwa na nadwa baada salati al-isha, tutaweza kuyazungumza baadhi ya aima ambao vile vile walikuwa wakizingatiwa pamoja na hawa wanne, pamoja na kwamba hawa maima wanne ni katika maima ambao ni mashuhuri, ambao ni katika kibaru ulamai ahli sunna, na misimamo yao ilikuwa ni misimamo ya sunna. Wao tayari walikuwa ni watu ambao washajitoa katika lawama, hali ya kuwa wakiwa hai, kitu ambacho walicho nacho wao na chenye kukifuata ni kufuata sunna peke yake. Na ndiyo kaone ya kwamba ukitaka kujua hakika tarehe ya kwamba hawa ni katika maulama wa ahlu sunna wal jamaa, soma kauli zao juu ya sunna, soma kauli zao juu ya nini? Ya sunna. Na Sheikh Al-Albani rahmatullahi alayhi katika mukaddima wa kitabu chake Sifatu Salati Nabi ameeleza akwali zao na misimamo yao juu ya sunna, ambao moja kwa moja tupelekea ya kwamba akida yao ilikuwa ni akida sahih. Al-Imam Abu Hanifa alikuwa na msimamo wake akisema, naduru ma'a sunna haithu dara, sisi twazunguka na sunna popote ambapo sunna itakapokwenda tuko nayo. Al-Imam Malik asema kullun yu'khadhu qawluhu wa yurad illa sahib hadha al-qabr, kila mmoja kauli yake yaweza kuchukuliwa na kauli yake yaweza kuachwa, isipokuwa mtu mmoja peke yake kauli yake yatukuliwa haiwezi kuachwa. Nani? Sahibu hadha al-qabr, mwenye kaburi hii, akikusudia ni nani? Ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Al-Imam Muhammad ibn Idris Ash-Shafi'i asema ya kwamba man istabana lahu sunna an rasulillah fala yahillu lahu an yad'aha liqawli ahad, yoyote yule ambaye itambainikia sunna ya mtume ndiyo hii na mafundisho yake ndiyo hii, msimamo wake ndiyo huu, si halali kwake yeye kuacha sunna ya mtume kwa kufuata kauli ya mtu yoyote, hata kama ni kauli yake. Na vile vile utakuta al-Imam Ahmad ana nukulat na kauli nyingi ambazo alizozisema juu ya mawqif yake juu ya sunna, kuonyesha kwamba sunna iko mbele kuliko kauli ya mtu yoyote na kuliko kauli ambazo ni zao. Ikhwa alkiram, yani huu ndiyo msimamo wa maimamu wanne katika sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kama alivyosema ya kwamba maneno haya ameeleza kwa vizuri na kauli hizi akazikusanya kwa vizuri Al-Sheikh Al-Albani rahmatullahi alayhi katika kitabu chake Sifatu Salatu Nabi, na Sheikh Al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah akatunga kitabu kizuri kidogo cha kuonyesha kutoka lawama, yani hawa maimamu wanne juu ya misimamo yao na watu kwenda kushikilia. Katika kitabu chake Raf'ul Malam an A'immatul A'lam, yani ya kwamba hawa ndio maimamu wanne, yamepatikana madhhabu manne, lakini pamoja na hayo haijakuwa ina maana ya kwamba watu wataasub na rai zao waate kauli ambazo ni sahihi au mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Moja katika waandishi ambao walioandika juu ya masala hatari ya mtu kuwa na taasub ya maimamu hawa wanne mpaka ikafika hadi ya kwamba akaata kauli za hadith ni Sheikh yani Muhammad Eid Abbasi. Huyu ni mmoja katika wanafunzi wa Sheikh Al-Albani rahmatullahi alayhi, ameandika kitabu kizuri. Bil asaf leo kitabu hichi si rahisi ukipata katika soko, Bid'atu at-ta'assub al-madhhabi, Bid'atu at-ta'assub al-madhhabi, kurudi moja katika watu wa Sham Wa ilmu waliokuwa wao wameshikilia na masala ya kutaasub katika madhhab. Ameandika maneno mazuri sana katika kitabu kama hiki. Hatuna haja ya kuzungumza mengi, wakati ni mfupi, na ninamwambia shekhe hapa tuanza kuchelewa, lakini temi hii inayokwenda Allahul musta'an. Yani katika daura kama hii twamuomba Allah atupe taufik na atutilie baraka katika wakati ambao tutakaokuwa nao katika siku hizi tatu, angalau tujifunze mengi yanayofungamana kwanza kutokamana na maimamu hawa wanne, kujua tarehe zao, kuzaliwa kwao, kukulia kwao, kusoma kwao, kusomesha kwao na mambo mengine ambayo yanayohusu watu kama hawa watukufu. Mumemsikia yani ya kwamba al-Ustadh Abu Luqman hafidhahullah maneno aliyosema ya kwamba watu wanawajua watu mashuhuri, lakini ya kwamba leo katika mambo ya kilimwengu watu kama hawa ambao wako hai pamoja na kwamba washakwenda katika barzakh, tarehe zao watu hawajui. Hawa wako hai mpaka leo, kwa sababu tunapowasoma na tunapowaeleza na mwanachuoni yoyote ambaye anayefidisha watu mpaka baada ya kufa kwake, kwa wanafunzi wake, kwa darasa zake, kwa vitabu vyake na mengineyo, ina maana ya kwamba yeye bado yuko hai. Na ndiyo ule mshairi wa Kiarabu akasema, akhul ilmi hayyun khalidun ba'da mautihi wa awsaluhu tahta at-turabi ramim wa dhul jahli mayyitun wa huwa yamshi ala ath-thara yudhannu min al-ahya'i wa huwa adim. Mwanachuoni yuko hai baada ya kwamba ashakufa, hali ya kuwa mwili wake kwa kwenye mtanga ushaoza, wa awsaluhu tahta at-turabi ramim, lakini mjinga ambaye hana thamani hata kidogo, yani huwa ashakufa hali ya kuwa yuko hai. Hawa wako hai bado, twawasoma twafaidika na ilmu zao. Kuna haki ya kwamba sisi kufanya nini? Kuwajua. Na sisi hatungewajua watu hawa isipokuwa kupitia kwa maulama ambao waloketi wakapata tabu, wakasafiri kwenda kutafuta tarehe za watu kama hawa, wakajumuisha katika vitabu, chakula tukaletewa katika sahani, na baada ikawa ni wavivu kusoma. Leo tukisoma neno kama haya twatoa wapi? Twatoa katika vitabu. Utakwenda katika Siyaru A'lam an-Nubala, utakwenda katika Tartibu al-Madarik ya Imam Qadhi Iyad, utakwenda katika Wafayat Ibn Khallikan, utakwenda katika Bidaya wa Nihaya Ibn Kathir, utakwenda katika vitabu vingi. Hawa walioandika nkina nani? Walikuwa ni watu wampoteza umri wao kwa sababu ya kutuwekea sisi ilmu, tuwajue watu kama hawa. Sisi hatuna haja ya kuyajua. Hii ndiyo bil asaf, na watu wako mbali. Kwa hivyo ya kwamba majalis kama haya ahbab ni majalis ambao muhimu. Moja, tumuomba Allah tuwafikie na haya tutakaoyapata kwa namna yoyote, tujaribuni kuwafikishia wenzetu ambao walioko, imma kwa hizi kanda, imma kwa fawaid mbalimbali. Ndiyo tunavyofundishwa katika nini? Katika Uislamu. Tubalighisheni haya tutakaopata faida, kwa sababu nataraji insha Allah watu watapata faida nyingi kutokamana na majalis kama haya. Na mwisho Mtume asema katika hadith alipokea al-Imam at-Tirmidhi ya kwamba nadhara Allahu imra'an sami'a minna shay'an faballaghahu kama sami'a farubba muballighin aw'a min sami'in. Nadhara Allahu imra'an, Allah yuamrehemu mja, sami'a minna shay'an, alosikia chochote kutoka kwetu sisi, faballaghahu kama sami'a, na yeye kile alichokisikia akakifikisha vile vile bila ya kuongeza, huyu atakuwa katika rehma ya Allah. Farubba muballighin aw'a min sami'in, farubba muballighin aw'a min sami'in, huenda yule alopelekewa yale maneno pengine akafaidika zaidi na kuyafahamu kuliko yule ambaye alosikia insha Allah. Moja kwa moja ndani ya daura hii ya kwamba mimi nimepewa jukumu la kumzungumzia Imamu Daril Hijra Malik ibn Anas rahimahullahu ta'ala, ya kwamba mimi nimepewa jukumu La kumzungumzia al-Imam Malik, Imamu Dar al-Hijra, na ningeona ya kwamba ingekuwa bora lau kama tungekwenda kulingana na tarehe zao, yule alokuja mbele nani, alafu nani, alafu nani. Min wa pili, wa kwanza ni al-Imam Abu Hanifa, halafu wa pili katika tarehe kuzaliwa ni al-Imam Malik, watatu alikuwa ni al-Imam Muhammad ibn Idris al-Shafi'i, na mwisho alikuwa ni al-Imam Ahmad ibn Hanbal. Ala kullin, twamzungumza al-Imam Malik rahimahullah kwa siku hii ya leo, yani nukta tutakazozungumzia Allah akitujalia, hatutokwenda katika lubbul mawdhu', mahali ambapo muhimu katika kutaja aqida ya imamu huyo. Natarajia kwamba haya tutayazungumza katika darsa ya pili ambayo ni ya kesho insha Allah, kipindi cha pili. Leo twakusudia kuzungumza taarifu al-Imam Malik, biography na tarikh ya Imam Malik rahimahullahu ta'ala. Imam Malik nani, na kuzaliwa kwake, kukulia kwake, kusoma kwake, namna maulama walivyomzungumza mwanachuoni huyo, na pale ambapo Allah atakapotuwafikia katika kumtaja imamu kama huyo. Imamuna wa qudwatuna, imamu wetu huyu katika aimmatul arba na kiigizo chetu, Imamu Dar al-Hijra Anas Malik ibn Anas, ambaye maulama wamemuita ya kwamba ni najmu sunan wa warithu al-ulum an-nabawiyya. Najmu sunan, huyu ndiye nyota wa sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu maulama ni kama mfano wa nyota zenye kuongoza watu katika njia. Wa warithu al-ulum an-nabawiyya, na huyu ndiye katika mawarith wa ilmu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wasunan almustafiyya fi madinati rasulillah, na vile vile kiongozi wa sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani katika mji wa Madina. Maulama walimtaja kivipi al-Imam Malik bin Anas, imamu Dar al-Hijra? Moja katika maulama wa tarikh waliokusanya tarikh za maulama wengi tokea sera ya bwana Mtume mpaka wakati wake, al-Imam adh-Dhahabi katika kitabu chake adhim Siyaru A'lam an-Nubala asema ya kwamba qad kana hadha al-imam min al-kubara'i was-su'ada'i was-sadatu al-ulama dha hishmatin wa muru'atin wa rif'a fi ad-dunya wal-akhirah. Asema al-Imam yani adh-Dhahabi katika Siyaru A'lam an-Nubala, mwanachuoni huyu hadha kana min al-kubara, qad kana hadha al-imam, alikuwa imamu huyu ni katika watu wakubwa, katika watu wazuri, mabwana na miongoni mwa maulama, mwenye hishma na murua, na Allah alimpa rifa akamwenua daraja hapa ulimwenguni na kesho akhira. Hii ni moja katika kauli namna gani anavyozungumzwa mwanachuoni huyo al-Imam Anas bin Malik, imamu Dar al-Hijra. Huyu bwana alikuwa na hadhi na wakati wake alikuwa akitukuliwa sampuli gani, alikuwa yuko namna gani? Na wapa mfano mmoja katika kitabu cha Tarikhul Islam cha al-Imam adh-Dhahabi, asema bwana mmoja Abu Mus'ab akieleza yeye alikuwa au aliishi zama za Imam Malik katika mji wa Madina, asema kanu yazdahimuna ala babi Malik, wanafunzi kanu yazdahimun, walikuwa wakisongamana kwenye mlango wa Imamu Malik, mwanachuoni, watu wako kwenye mlango wake wamesongamana kweli kweli, watafuta nini? Mpaka asema hatta yaqtatilu min az-zahm, mpaka watu walikuwa wakipigana kwa zahma, kila mmoja atakuwa mbele, angoje wa Imam Malik atoe pesa, atoe kazi, atoe nini kwa ajili ya kutoa ilmu. Hivi ndivyo watu walivyokuwa wakiwa mbele ya maulama, wakiwangojea mpaka chini ya milangoni mwao kwa izdiham na kwa msongamano.
Je, leo nani kwetu sisi anayekwenda kwa nyumbani kwa alim akenda akamwambia shekhe, ninakuja leo nataka ilmu? Wako hakuna. Wa kunna nakunu indahu, asema sisi tulikuwa tukikaa mbele yake, fala yukallimu dha dha, hakuna ambaye anayezungumza na mwenzake. Wakikaa mbele ya Imam Malik kama hivyo, kila mmoja heshima, watu wamsikiza Imam Malik. Wala yaltafitu dha ila dha, wala hakuna mtu ambaye anayezunguka akamwangalia huyu huyu. Yani huyu ndio namna alivyokuwa akitukuliwa al-Imam Malik, imamu dar al-hijra. Wannasu qabiluna biruusihim, watu wakawa wao wanamuelekea kwa vichwa vyao, kila mmoja amwangalia Imam Malik, ataka hata dakika moja, nukta moja ya kwamba isimpite, kwa namna walivyokuwa watu wana heshima na maulama na watu wanawaogopa, mpaka salatin, yale viongozi na masultan walikuwa wakimwogopa. Hii ndio ilikuwa majalisul ilm ambao walikuwa nayo kiramuna aslafuna salafuna salih. Hii ndio wanaposema hali ya watu walivyokuwa na wanafunzi mbele ya al-Imam nani Malik. Watu walikuwa kimya, hakuna anayezungumza, bali watu humngojea nyumbani kwake, wengine wamtukue tu mpaka msikitini, kipande cha kule kwenda na mpaka msikitini, watu wafaidike. Namna watu walivyokuwa na hirs na ihtiram, walikuwa namna walivyokuwa wakiwatukuzwa watu kama hawa. Al-Imam Malik bin Anas, imamu dar al-Hijra, hivi ndivyo alivyokuwa. Hata kina Ka'b ibn Zuhair na wao pia walisoma haya walipokuwa wamekuja mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuja kusilimu, akija akiangalia ile hali namna walivyokuwa masahaba mbele ya Mtume, akasema laqad aqumu maqaman law yaqumu bihi wa yara wa yasma'u ma qad asma'u al-fil la dhalla tar'udu min wajdin bawadiruhu in lam yakun min rasulillahi tanwin. Namna asema alipokuwa, yani ya kwamba mahali pana heshima, yeye mwenyewe atetemeka, lau hata ndovu iwasimama pia angetetemeka kwa haiba na hofu katika majlisi ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hii ndio ilivyokuwa hali ya watu walipokuwa zama zile mbele ya aimma. Malik ibn Anas ni nani? Ismuhu wa nasabuhu, tukianza ya kwamba jina lake na nasabi yake, wasema ahlul ilm ya kwamba ismuhu huwa imamu dar al-hijra Abu Abdullah Malik ibn Anas ibn Malik ibn Abi Amir ibn Amr ibn al-Harith bin Ghayman bin Khuthayl ibn Amr ibn al-Harith. Tosha mpaka hapa. Imamu dar al-hijra, jina lake huyu bwana ilikuwa ni Abu Abdullah Malik ibn Anas ibn Malik ibn Abi Amir ibn Amr ibn al-Harith ibn Ghayman ibn Khuthayl ibn Amr ibn al-Harith. Hili ndio jina la nani? La al-Imam Malik. Kwa ufupi waweza ukatukua kwa ufupi, jina lake lilikuwa ni Malik bin Anas bin Malik ibn Abi Amir. Mpaka hapa Malik bin Anas bin Malik bin Amir ibn Amr ibn al-Harith, tuweza kutukua mpaka hapa. Huyu ndiyo nani? Al-Imam Malik jina lake. Mauliduhu, alizaliwa wapi? Kuzaliwa kwake alizaliwa mwaka gani na alizaliwa wapi? Wasema wanachuoni, yani al-Imam Qadhi Iyadh, mmoja katika maulama wa Kimalik na alofanya kazi kubwa kuandika tarehe wa maulama wa madhhab ya Malik, kitabu chake akakiita Tartibu al-Madarik wa Taqrib al-Masalik limaarifati a'lam madhhab Malik. Al-Imam Qadhi Iyadh ni katika maulama wa madhhab ya Kimalik, amefanya kazi kubwa kukusanya biography na tarehe na tarajum ya maulama wa kimadhhab ya Malik, akianza na al-Imam Malik mwenyewe.
Kitabu chake akiita Tartibu al-Madarik wa Taqrib al-Masalik limaarifati a'lam madhhab Malik. Katika kunukulu baadhi ya maneno hapa tutatumia sana kitabu chake hichi. Wulida al-Imam Malik rahimahullah bil Madina an-Nabawiyya. Al-Imam Malik alizaliwa katika mji wa Madina. Katika mji gani? Wa Madina, sana 93, mwaka wa 93 lihijrati ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam. Al-Imam Malik alizaliwa katika mji wa Madina mwaka wa 93 wa kubura kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Asema al-Imam adh-Dhahabi katika Siyaru A'lam an-Nubala, مولد الإمام مالك على الأصح في سنة 93 عام موت أنس بن مالك خادم رسول الله صلى الله عليه وسلم. أسامة منشوني هو يعني الإمام الذهبي katika Siyaru A'lam an-Nubala asema mwaka alozaliwa al-Imam Malik kwa kauli sahih alizaliwa mwaka wa 93, ndiyo mwaka ambao alikufa mtumishi wa Mtume Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Kwa hivyo mwaka huu ambao alozaliwa al-Imam Malik mwaka wa 93 ndiyo alokufa nani? Anas bin Malik khadim Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Huku ndiko kuzaliwa kwa Imam Malik, mji alozaliwa na mwaka alozaliwa, na mwaka ule alozaliwa ndio nani ambaye alikufa? Khadimun Nabi sallallahu alayhi wasallam Anas ibn Malik. Tutakata baadhi ya mambo riayatan lilwaqt, kwa sababu wa wakati ya kwamba tusije tukapitisha. Imamu Darul Hijra Malik bin Anas, ajdaduhu, babu zake walikuwa ni watu gani? Kuna watu ambao wameruzukiwa ya kwamba ilmu ikawa iko nyumbani, yeye ni mwanachuoni na nyumba ambayo inayotoka ni nyumba ya nani? Ya maulama. Ndio jambo zuri. Jambo la hatari ya kwamba yeye atoke katika nyumba ya maulama na yeye akawa hakusoma, akataa kuvaa malembe kama ya wazee wake kuonyesha kwamba yeye mwanachuoni. Hapa itakuwa jambo ambalo nini? Baya, sio baya. Zamani tukisoma madrasa, tukifundisha mashairi ya kitoto, tuambiwa bijiddi la bijaddin bimujdin fahal jaddun bila jiddin bimujdin. Haya maneno ambayo tulikuwa tukisomeshwa zamani tulipokuwa wapi? Madrasa. Malik bin Anas rahimahullah, imamu dar al-hijra, babu yake Malik huyu, sababu jina lake ni Malik bin Anas bin Malik ibn Abi Amir. Malik bin Anas ibn Malik ibn Abi Amir. Abi Amir jina lake anaitwa Rafi'. Anaitwaje? Rafi'. Huyu manake babu wanne au watano. Huyu babu yake ambao ni Malik, somo yake Ibn Abi Amir min kibari tabi'in, alikuwa ni katika maulama wakubwa wa kitabi'in, min kibari tabi'in wa ulamaihim, ni katika wakubwa mabana wa kitabi'in na maulama. Tabi' ni nani? Tabi' anakuja baada ya nani? Baada ya sahaba. Sahaba nani? Man ra'a an-nabi sallallahu alayhi wasallam mu'minan bihi wa mata ala dhalik. Sahaba ni yule ambaye alimuona mtume akamwamini, tena akafa hali ya kwa yeye amemwamini nani? Mtume. Ili awe sahabi lazima masharti mangapi haya? Matatu. Kina Ibn Hajar katika Nuzhatun Nadhar wakaongeza kidogo wakasema walau takhallalat riddatun ala al-asah. Huko hatuendi mbele au huko tutakwenda, tuko katika sharti ya mtu kwa nani? Sahabi. Tabi ni yule ambaye alikuja baada ya masahaba, akawaona masahaba, akasoma kwa masahaba. Babu yake Malik bin Anas Huyu bwana alikuwa min kibari tabi'in, ni katika mabana wakubwa wa kitabi'in wa ulamaihim, na ni katika wanazuoni miongoni mwa nani? Mawanazuoni wa kitabi'in. Huyu bwana amepokea ilmu kutoka kwa Umar ibn al-Khattab, amesoma babu yake Malik bin Anas ambaye ni Malik, amepokea kutoka kwa nani? Kwa masahaba Umar bin al-Khattab, Uthman, Talha ibn Ubaidillah, Aisha umm al-mu'minin, Abi Huraira, Hassan ibn Thabit na wengineo miongoni mwa masahaba ridwanullahi alayhim ajma'in. Yani ya kwamba babu yake Malik bin Anas ambaye ni Malik, yeye ni katika kibaru tabi'in wa ulamaihim, ilmu yake amesoma kwa masahaba. Na huyu babu yake wasema maulama, wa huwa ahadul arba alladhina hamalu Uthman laylan ila qabrihi wa dafanuhu. Huyu babu yake, huyu bwana Malik ni moja katika watu wanne ambao waliobeba maiti ya Sayyidina Uthman usiku wakaipeleka kwenye kabri kwenda kuzikwa. Kwa nini Sayyidina Uthman anzikwa usiku na watu wanne ndio waliobeba? Kwa sababu wale watu waovu makhawarij walifika hadi baada ya kufanya kitendo cha unyama cha kumuua Uthman, wakasema ya kwamba jeneza yake tutaipura mawe. Ikabidi azikwe usiku na watu wangapi? Na watu wanne. Huyu ndio Malik, babu wa kwanza wa nani? Wa Malik bin Anas. Wa amma jadduhu Abu Amir, amma babu yake wa pili ambaye ndiye Abu Amir, tunasema jina lake aitwaje? Naam, Rafi'. Naam. Faqila, kuna kauli yasemekana innahu sahabiyun, yani sahabi shahida almaghazi kullaha, alishuhudia vita vyote alipopigana Mtume, khala Badran, isipokuwa vita vya Badri, isipokuwa vita vya nini? Vya Badri. Malik bin Anas. Nukta ya pili, nash'atuhu wa talabuhu lililm. Ikiwa tusoma aqida ya al-Imam Malik bin Anas bin Malik, imamu dar al-Hijra, ni muhimu kumjua nani Imam Malik, nani Imam Malik, imamu dar al-Hijra, tarehe yake, ili ya kwamba tukizungumza yale mengine tujue ya kwamba tumzungumza mtu gani. Nas'atuhu, kukulia kwake. Imam Malik alikulia katika mazingira gani? Na ukisoma hivi ndivyo vitabu vilivyotungwa vyenye kuelezea biography za maulama ndivyo wanavyotajwa, na ndivyo watu wakubwa walioandikwa katika history wakitajwa, atajwa kuzaliwa kwake, mahali alipozaliwa, mazingira aliyokulia. Imamu Darul Hijra, nashaa Malik rahimahullah fi baiti ilmin bidaril Hijra mawtin as-sunna. Alikulia al-Imam Malik katika nyumba ya ilmu Darul Hijra, katika mji wa Madina, shina la sunna za Mtume, marji'ul ulama, marejeo ya wanazuoni. Huku ndiko alikokulia al-Imam Malik. Wasema maulama, hafidha al-Quran al-Karim, alihifadhi Quran, alihifadhi Quran tukufu fi sadri hayatihi, akiwa bado ni mdogo ashahifadhi Quran. Na ni jambo zuri watoto wetu na wajukuu zetu tuwazoezeshe na kuwakuze katika kuhifadhi nini? Quran, kwa sababu ya kwamba kule kuhifadhi kwake Quran na wewe kutakusaidia mzazi kesho siku ya akhira. Kesho siku gani ya akhira? Utasaidika vipi mzazi endapo mtoto wako atakapokuwa amekihifadhi kitabu cha Allah, kuliko ya kwamba wewe ujifakhri, mwanangu ni dokta, mwanangu ni engineer, mwanangu ni kadhaa, ana specialization. Sawa, fabiha wa neema, lakini fakhri kubwa yako yule mwanao awe atakuwa atahifadhi kitabu cha nani? Yapi utakayoyapata wewe mzazi kwa kukihifadhi mwanao kitabu cha Allah? Hayo nitamwata Zainul Abidin atakuja waeleza siku nyingine. Thumma ittajaha ila hifdh alhadith, kisha baadaye baada ya kuhifadhi Qur'an akaenda akahifadhi yani ya kwamba hadith. Nyumba alolelewa al-Imam Malik bin Anas Imamu Darul Hijra ni nyumba ambayo alopata mahimizo na kushajiishwa katika dini. Alishajiishwa na kuhimizwa kusoma dini, ndiyo akaweza kurithi ilmu yengi ya masahaba na tabi'in, kama ambavyo aliweza al-Imamu Malik kuhifadhi fatawa nyingi za masahaba na tabi'in, kama fatawa za kina Umar na kina mtoto wake Abdullah ibn Umar, fatawa za kina Saidna Uthman, Abdullah ibn Abbas, Zaid bin Thabit, Aisha na wengineo katika masahaba. Al-Imam Malik kuanza kuhifadhi kwake Qur'an, akaja hadith, akawa yuwahifadhi fatawa za masahaba ambao ni kiram, kama ambavyo al-Imam Malik ihtamma bifiqhi ahli al-Madina min kibari at-tabi'in, alikuwa akitilia umuhimu kwa kusoma fiqhi ya watu wa Madina, fiqhi ya watu wa Madina min kibari tabi'in, kutoka kwa wale kibaru tabi'in, maulama wakubwa ambao wa kitabi'in. Katika maulama wakubwa miongoni mwa kibaru ulama tabi'in kuna ambao wanajulikaniwa kama al-fuqaha as-sab'a. Al-fuqaha ndani ya Madina, yani kulikuwa katika maulama wa kibaru tabi'in kuna ambao walikuwa wakijulikana, hawa walikuwa alfuqaha as-sab'a, wale miti ya maulama mafuqaha ambao ni saba, na si Madina peke yake, bali manake title hii walijulikana wao mpaka katika miji ya Hijaz, mpaka katika miji ya wapi? Ya Hijaz. Fuqaha as-sab'a hawa ambao ni moja katika mashekhe waliomsomesha al-Imam Malik ni kina nani? Wa kwanza Sa'id ibn al-Musayyib, Sa'id ibn al-Musayyib. Wa pili Muhammad ibn Abi Bakr, Muhammad ibn Abi Bakr. Wa tatu Urwa ibn Zubair, Urwa ibn Zubair. Wa nne Kharij ibn Yazid, Kharij ibn Yazid. Wa tano Abu Bakr ibn Abd al-Rahman bin Harith, Abu Bakr ibn Abd al-Rahman bin Harith. Wa sita Ubaidullah ibn Abdullah bin Utba, Ubaidullah ibn Abdullah ibn Utba, huyu ni wa sita. Na wa saba Suleiman ibn Yasar. Hawa ni katika alfuqaha as-sab'a min kibari ulama at-tabi'in, ambao wanajulikana kama fuqaha as-sab'a ndani ya mji wa Madina na sehemu ya Hijaz. Fahaula alfuqaha as-sab'a عند أكثر علماء الحجاز. الإمام مالك alikuwa ilmu kutoka kwa wao, na vile vile alikuwa Allah subhanahu wa ta'ala alimpa malika ya fiqhia, na akawa ni mtu ambaye ana nguvu katika masala ya kifiqhi kabisa, na mpaka kuwapita baadhi ya mashaka zake ambao walosoma kwao walikuwa hai katika mji wa Madina. Al-Imam Ali ibn al-Madini huyu ni mmoja katika maulama, bali ni mwalimu al-Imam al-Bukhari, asema lam yakun bil Madina a'lam bimadhahib tabi'ihim min Malik. Al-Imam Ali ibn al-Madini huyu ni mmoja katika maulama wakubwa wa hadith na ni shekhe wa nani? Wa al-Imam al-Bukhari. Asema ya kwamba lam yakun bil Madina a'lam bimadhahib tabi'ihim min Malik, hakukupatikana wala kujulikana katika mji wa Madina mtu ambaye alikuwa ni mjuzi wa madhhabi ya tabi'in walikuwa katika mji wa Madina kuliko Malik. Kuliko nini? Malik. Yani kulikuwa hakuna mtu wa Imam Malik katika zama za Imam Malik Madina alikuwa ni mtu ambaye a'lam bimadhahibi tabi'in, ni mjuzi ya kuyajua madhhab ya tabi'in walikuwa Madina kama nani? Al-Imam Malik. Imam Malik alisoma tokea mdogo kwake, na wakati mwingine maulama wanapotajwa katika hali kama hii hutaja sababu iliyomfanya yeye atoke akasome, ingawa baadhi ya maulama wasema hakukuandikwa vitabu vingi Kutaja kukulia na kusoma kwake al-Imam Malik, lakini sababu iliyomfanya al-Imam Malik kutoka na kuanza kusoma ilikuwa ni sababu gani? Kuna kitabu ambacho chaitwa Dibajul Madhhab fi Ma'rifati A'yan al-Madhhab libn Farhun al-Maliki. Ad-Dibajul Madhhab fi Ma'rifati A'yan al-Madhhab libn Farhun al-Maliki, asema ya kwamba al-Imam Malik kana li akhun fi sin ibn Shihab, asema nilikuwa na ndugu yangu umri wake kama Ibn Shihab. Asema baba yetu siku moja akatuuliza masuala ya dini, ndugu yangu akapata, mimi nikakosa. Babangu akanambia, wewe kazi yako kutesa na madusi katika mji wa Madina, huna jingine. Imam Malik asema faghadhibtu, nikakasirika, wanqata'tu ila Ibn Hurmuz, nikenda kwa mwalimu wangu wa kwanza alonisomesha ilmu Ibn Hurmuz, nikakaa kwake 7 sinin, miaka 7. Sikukaa kwa mwalimu mwingine, mimi nilikuwa nikikaa kwake yeye. Nani? Ibn Hurmuz. Alisikia uchungu, kwa nini babangu ananiambia mimi? Akafanya ghera, akaenda mpaka kwa mwanachuoni Ibn Hurmuz, akakaa kwake akasoma miaka 7, hakukwenda kwa mtu mwingine. Aseme ya kwamba kuntu ahmilu fi kummi tamra, mimi nilikuwa nikibeba kwenye mkono wangu tende, wa unawiluhu sibyana, nikiwapa watoto wake, watoto wa shekhe wake, ndo chukueni. Akaambia sikizeni, in sa'alakum ahadun 'ani shaykh, mtu akiwauliza kuhusu shekhe, faqulu mashghulun, mwambieni shekhe ana shughuli, ili yeye azidi kupata nafasi kutoa ilmu kwa nani? Kwa shekhe. Angalia namna watu walivyo, yani ya kwamba awapa watoto wake tende, watoto wa Sheikh Ibn Hurmuz. Bwana baba akija mtu mwambie amtaka Sheikh, mwambie baba ana shughuli. Hivi ndivyo alivyokuwa. Asema al-Imam Malik, qultu li ummi, nilimwambia mamangu, adhhab fa aktubu al-ilm, mimi naenda kuandika ilmu, mimi natoka kwenda kutafuta ilmu, kwenda kuandika ilmu. Mamake akamwita akamwambia, falbas thiyab al-ilm, maadamu enda kutafuta ilmu, ilmu ina mavazi yake, ina uniform wake, vaa manake mavazi ya ilmu. Asema fa albasatni thiyaban musammira, akanivisha nguo za ilmu, wa ammamatni fawqaha, na akanipiga kilemba, akanivisha mavazi ya ilmu na kilemba akanipiga. Thumma qalat, kisha akamwambia, idhhab faktub alilm, sasa nenda ukaandika ilmu. Baada ya kwamba ashamtayarisha kimavazi, amwambia nenda katafuta ilmu. Al-Imam Malik katika kutafuta ilmu kuna mitihani. Tarju an-najata wa lam tasluk masalikaha inna as-safinata la tajri ala al-yabas. Ilmu ndani yake ina mitihani, ilmu ndani yake ina misukosuko, na ndiyo ukaona fadhila za mtu mwanafunzi wa ilmu ya kwamba anafinikwa na mbawa nini wa malaika, anawaombewa rehma na viumbe vitukufu na mengineo, kwa sababu ya kwamba kutafuta ilmu si jambo ambalo rahisi. Alitahammal al-Imam Malik mashaka katika kutafuta ilmu, baridi, joto, na mamake alikuwa akimshajiisha. Mamake kanat ummuhu tushajji'uhu, mamake alikuwa akimshajiisha, watahuthuhu ala talab al-ilm, na akimhimiza kutafuta ilmu, watakhalluq bi akhlaq al-ulama, na akimuhimiza ajipambe na akhlaqi za maulama, kwa sababu ilmu ni akhlaq. Akimwambia akisema, kanat ummi, alikuwa mamangu, tuammimuni, akinipiga kilemba. Alafu akimpiga kilemba kabla hajatoka amwambia nini? Sikizeni haya maneno, akisema, akimwambia idhhab ila Rabi'a, nenda kwa mwanachuoni Rabi'a, fata'allam min adabihi qabla ilmihi, nenda kwa mwanachuoni Rabi'a, wende ukasome adabu kwake kabla ya kusoma ilmu yake. Nenda mwanzo ukajifundishe adabu kwa mwanachuoni huyu Rabi'a kabla ya kujifundisha ilmu. Wasalaf kanu yataallamuna al-adab qabla al-ilm, salaf walikuwa wakisoma adab Kabla ya ilmu walikuwa wakisoma adab ili atakapokuwa na ilmu awe adabu. Leo watu wana ilmu lakini adabu hawana, na ndio maulama wakatunga vitabu za kuzungumza juu ya adabu ilm. Al-Imam al-Ajurri rahimahullah ana kitabu chake akiita Akhlaqul Ulama, Akhlaqul Ulama, tabia. Talibu ilm lazima awe na adabu, lakini leo matalibu ilmu wenzetu hawana adabu, na utakuta mtoto mdogo aanza yani kusoma, mdomo wake ni mbaya, anatoa kauli mbaya kutukana maulama, tena kibaru ulama. Alim akiteleza kama mwanadamu, basi ndio atakayetoka aseme na kutaja aibu na kutaja ya kuhusu nini wewe. Leo wangapi katika miji yetu hawa wankuwa mafidhuli, na hawa ambao wanaowafundisha pia bil asafi shadid, yani akhlaq na adab za kuwafundisha wanafunzi wao hawana. Subhanallah. Na Ibn Asakir asema luhumul ulama masmuma وعادة الله في هتك أستارهم معلومة ومن تناول العلماء بالثلب ابتلاه الله بموت القلب. لحوم العلماء مسمومة، nyama za maulama zina sumu. Leo mpaka ulama ahli sunna pia watukanwa kwa kukosa adab. Angalia Imam Malik aambiwa nini na mamake? Mamake amwambia idhhab ila Rabi'a, nenda kwa Rabi'a, fata'allam min adabihi qabla ilmihi, nenda kajifunze ilmu yake kabla ya adab, kajifunze adabu kitu gani? Adab pia hana mtu leo. Talibu ilm ukimwangalia akhlaqi yake adab, na ana mtu ambaye hana adabu ni yatima. Mtu ambaye hana adabu na sawa na nani? Yatima alikosa baba, amekosa adabu ambao timbuko la ilmu. Na Mtume asema nini? Ambaye na Allah wa innaka la ala khuluqin, ni nini? Ni adabu. Mpaka leo mtu aweza akawa ni dai, akapanda mimbar akazungumza maneno ukashindwa huyu azungumza nini? Adab. Na ndio ukaona kama ulama wametunga baadhi ya vitabu vya kuwapa mafunzo na adabu talibu ilm, namna kwa adabu. الجامع لأخلاق الراوي وآداب السامع لا الخطيب البغداد الفقيه والمتفقه كتاب chake. جامع yani ya Ibn Abd al-Barr akaandika kitabu chake. Yani vitabu vingi vikaandikwa juu ya adabu za kutafuta ilmu. Talabatul ilm wataka wajifunze adabu, wasomeshe adab kabla ya kutafuta ilmu. Wa illa utakuta mtu hana adabu, aweza akatokwa na lolote wewe hata ukastaajabu. Na tabu ya kwamba kuna watu leo yani uslubu wa da'wa hawaujui, wao ni kutukana na maneno machafu, adab hakuna, ndiyo tabu. La khaira fi rajulin yamshi bila adabin walau labisa alharira wa yamshi fawqa aldhahabi laysa alyatimu alladhi qad mata waliduhu bal alyatimu yatimu alilmi waladab. Al-Imam Malik alikuwa ni imam ambaye katika mifano ya kutafuta ilmu kwake alikuwa akitembea chini ya kivuli wala hana maneno na mtu. Dadake siku moja akamwambia babake, hadha akhi la yawi ma'a an-nas, bana huyu hatangamani na watu, saa zote yuko peke yake. Babake amwambia, ya bunayya innahu yahfadhu haditha rasulillah, hana time na mtu, ahifadhi hadithi za nani? Za mtume. Al-Imam Malik alitafuta ilmu akiwa na umri wa miaka 11 na kwenda mbele, akawa sasa ameshafikiria mahali pa kutoa fatwa, akawaiwakana kusomesha watu na kuanza kusomesha watu akiwa na umri wa miaka 21, na akasoma na katika Madina mpaka kukawa hakuna halaka kubwa kama halaka ya nani? Ya al-Imam Malik, na walimu wake wako, halaka ikawa imejaa. Ayyub As-Sakhtiyani wasema qadimtu al-Madina, nilikuja Madina fi hayati Nafi' wa li Malik halaqa. Uhai wa Nafi' moja katika walimu wake na mashaka zake Imam Malik, na Malik yuko. Asema qala Ibn al-Mundhir.
Asema al-Imam Ibn al-Mundhir, yani ya kwamba asema qadimtu al-Madina, Ayyub as-Sakhtiyani, nilikuja Madina fi hayati Nafi', uhai wa mwanachuoni Nafi', mwalimu wa Malik yuko, wali Malik halaqa, na Malik yasomesha ana haka yake, mwalimu wake yasomesha, Malik asaweza kuiva, anaye akakaa pale, yani akaweza kuwa na halaka akasomesha. Ibn al-Mundhir asema afta Malik fi hayati Nafi', alianza kutoa fatwa al-Imam Malik, yani katika uhai wa shekhe wake. Yani Malik aliishi katika mji wa Madina, mbele mahali ambapo walikusanyika na masahaba wa Mtume na matabi'in, na watu walikuwa wakija sehemu mbalimbali, min kulli hadabin wa sawb, mustaqirrin wa musafirin, walikuja wakikaa, walikuja kutoka mbalimbali, maulama wa kitabi'in na watu wakijazana kukaa katika mji wa Madina. Kwa nini? Kwanza, Madina ni mji ambao Mtume amesifu na hadithi nyingi kabisa, almadinatu khairul lahum law kanu ya'lamun. Madina ni mji ambaye umesalimika na kuingia Masihi Dajjal. Madina ni mtu ambaye Mtume ametoa ahadi, anayeweza kufa Madina afe Madina. Man mata bil Madina kuntu lahu shafi'an yawm al qiyama. Hadith sahih ya kwamba moja katika sababu za mja kupata shafaa na uombezi ni kufa katika mji gani? Wa Madina. Ni kufa katika mji wa Madina. Al-Imam Malik aliishi katika mji wa Madina na akazaliwa katika mji wa Madina. Nafikiri ninawaambia moja hautoshi. Haya, pamoja na kwamba kuwa na wengi katika maulama ndani ya mji wa Madina, lakini al-Imam Malik alikuwa yeye na jambo moja ambalo alilikuwa nalo, yani jambo lenyewe ilmu yake, pamoja na kuwa wanachuoni wengi katika mji wa Madina, lakini alikuwa hatukui ilmu kwa watu wote isipokuwa yule ambaye ni mwaminifu anayestahiki ya kwamba yeye kutukuliwa ilmu kutoka kwake yeye. Hakutukua kwa ilmu yoyote mpaka ikapokewa kutoka kwake, kama alipopokea. Namaliza, Ibn Abdul Barr katika At-Tamhid asema ya kwamba al-Imam Malik asema inna hadha al-ilma dinun fanzuru amman ta'khudhuna dinakum, hii ilmu ni dini, angalieni mtachukua wapi kwa ilmu yenu kwa nani. Maneno haya ayasema mwanachuoni gani mwingine? Ibn Sirin. Ahsan, asema al-Imam Malik laqad adraktu 70, mimi ninawakuta watu 70 wenye kusema qala sallallahu alaihi wasallam, watu 70 inda hadhihi al-asatin, kwenye vipia vya msikiti wa Madina. Fama akhadtu anhum, sikutukua ilmu kutoka kwa wao. Tena mmoja wao lau kama apawa amana ya kulinda Baitul Mal angekuwa amana, isipokuwa wote hao illa nini, lam yakunu min ahli hadha ash-sha'n, walikuwa si katika hawa, si katika hawa. Mwisho amepokea vile vile at-Tamhid kutoka kwa Habib ibn Zuraiq asema nilimwambia Malik bin Anas, lima lam taktub an Salih maula at-Tawama wa Hisam ibn Uthman wa Umar maula Ghafra. Kuna watu ambao wanachuoni hapa, mmoja wao Salih maula at-Tawama, Hisam ibn Uthman na Umar maula Ghafra, mbona hukutukua ilmu kutoka kwao? Mbona hukuandika? Malik akajibu, adraktu 70 tabi'iyan fi hadha almasjid, nilipata vigogo vya wanazuoni 70 ndani ya msikiti huu. Ma akhadtu alilm illa an ithiqat alma'mumin, sikutukua ilmu mimi isipokuwa kwa watu ambao athiqat, watu waaminifu, watu wenye kutegemewa, watu ambao wenye kuaminiwa. Hivi ndivyo alipokuwa ilmu yake. Kwa nini ilmu yake asiwe baraka? Si kwamba kile alikuwa shekhe alikuwa akikaa kwake, la, asema nawakuta maulama 70 katika msikiti wa Mtume, sikutukua ilmu isipokuwa kwa wale watu ambao thiqat, waaminifu, wenye kutegemewa, tena wale watu ambao wenye kuaminiwa. Al-Imam Malik amesoma na ametaja mashekhe yake. Insha Allah wakati umekwisha, nitapata Komea hapa, kesho inshallah tutataja haraka haraka baadhi ya nukta zilizobakia, yani ya mashekhe na wanazuoni na mengineo, na mwisho kumalizia aqaid au aqida ya al-Imam Malik bin Anas, imamu Dar al-Hijra. Nafikiri mpaka hapa ambapo niliposimama tutakuwa tumestafid walau qalil kumjua nani Malik bin Anas, alizungumzwa vipi, hali ya wazamatu wa zama zake walikuwa ni watu wa hali gani, na mpaka tulipofika inshallah. Nas'alu Allah subhanahu wa ta'ala an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Ma'dhiratan wal 'afwu mink, kwa kutukua yani ya kwamba wakati wa shekhe wangu, yani ya kwamba mpaka nikamtukulia biidhnillah, labda kesho inshallah nitamlipa.